Hi guys, karibuni tena kwenye video yetu nyingine. I hope mko good. Kwa majina naitwa Mrs. Justin, mwenzangu hapa.
Na mimi ndo Mr. aliyenitaja hapo awali.
Karibuni sana. Video yetu ya leo inaelezea mambo mbalimbali ambayo tulijifunza kipindi cha sherehe. Kuanzia kwenye sherehe yangu ya send off mpaka kwenye harusi. Yako mambo mengi ambayo utajifunza, huenda itakusaidia kwa namna moja au nyingine. Hivyo karibuni tena. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, pia acha comment yako ili tuendelee kupata maoni mengi kutoka kwako. Watu wameshazoea kusema ladies first, lakini leo man first. So tunaomba tufungulie kwa point namba 1.
Jambo langu la kwanza mimi ambalo nilijifunza kwenye mchakato mzima wa sherehe, hasa hasa kwenye harusi, kwa sababu hiyo ndo nilishughulika nayo 100%. Unahitaji watu ili kuweza kufanikisha jambo kama hilo la sherehe. Unawezekana wewe sio mtu wa watu sana, yani haujichanganyi, which is okay. Inawezekana wewe sio msemaji sana au sio mtu wa kutoka sana, lakini kwenye unapokuwa na tukio kama hili, niamini mimi, unahitaji watu sana, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo huwezi ukavishughulikia vyote. Hata kama una hela unaweza ukawaita wale wa event planners wakaplan. Kuna vitu wewe binafsi lazima uvishughulikie, na siku zinavyozidi kwenda kuna vitu vidogo unaanza kuvisahau sana. Unaweza ukasahau kitu kidogo kabisa, unaweza kukuta labda kadi umemsahau mtu, hujampelekea. Kwa hiyo unahitaji mtu wa kukusaidia. Unaweza ukawa hujakumbuka kununua hata tai au soksi, unahitaji mtu wa kukukumbusha, au hata unapoenda kufanya michakato fulani unahitaji watu ambao wanakusaidia. Lakini kubwa zaidi, watu wanatakiwa wawe na karibu na wewe, utajisikia vizuri. Yaani huhitaji sherehe ambayo utakuwa tu peke yako peke yako, watu wamekususia, utajisikia vibaya sana, kwa sababu hiyo siku ni kusherehekea na sherehe ni watu. Kwa hiyo mimi nilijifunza sana kwamba unahitaji watu, na hili linatugusa sana vijana, kwa sababu unakuta vijana sio watu wa kutoka sana kwenye matukio ya kijamii na nini. Kwa hiyo hapa ndipo nafasi ya mzazi inatokea. Unakuta yani ukitoa watu ambao wamewaleta mzazi wako au wamekuja kwenye sherehe kwa sababu ya mzazi wako, unaweza ukabaki na watu watano tu ambao ni wana tu na sherehe isiende vizuri. Hilo mimi ndo nilojifunza baby. Narudisha mpira kwako.
Yeah. Kabla sijaenda kwenye point yangu ya pili, labda kidogo nijazilishie hapo kwenye ushirikiano. Ushirikiano kwa mimi ninavyoona ni kitu kizuri sana, kwa sababu tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo yametokea mtu usiposhirikiana na watu. Huwa tunaonaga kwenye misiba, hata kwenye sherehe, watu wanasusiwa misiba, watu wanasusiwa sherehe. Kwa sababu ukisema labda mimi nina pesa sana au mimi niko busy sana, sina muda, kwa ngoja tu niwachangie nisiende. Watu wanaweza pia wenyewe wakafanya hivyo hivyo kwenye sherehe yako. Kwamba ukakuta umechagua ukumbi mzuri, yani pesa ziko za kutosha, lakini huna watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaweza kukukosa ikakuumiza kwa namna moja au nyingine. Na pia ile kwenye msiba kwamba mimi niende tena nikalale msibani, mara si niende na au mimi si niende nikapike au nikafanyaje. Yani ushirikiano ni kitu namba moja ambacho naamini tamaduni nyingi zinatamani hicho kitu. Watu hawapendi kuwa wapweke. Watu wanapokutwa na jambo, hiyo ni sherehe au ni msiba, wanahitaji uwepo wa watu, sio uwepo wa vitu. Kwa hiyo wanaposema kwamba katika ushirikiano, nimpe tu pesa au nimtume mtoto aende, hicho kitu kinaweza kikakukosa. Kwa sababu pale unapopata nafasi hata kidogo, yani onyesha kwamba unajali, kwamba kweli nimebanwa na kazi, labda let's say kumetokea msiba jirani, kweli nimebanwa na kazi, lakini hata kuona unashirikiana, labda let's say umerudi kazini saa 2, umechoka kweli, unajitahidi hata kufanya haraka haraka, unaenda pale msibani unakata masaa 2, anasema da, anajitahidi kwa sababu ametoka kazini na bado amekuja kutuona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa tunajazia.
Pointi yako ni ipi?
Point yangu mimi namba 1 ya kwanza ni muda. Muda ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kukijali, na ninaposema muda namaanisha nini?
Yeah.
Unapohitaji kufanya jambo lako kama hili, kuna muda wa kujiandaa. Unapokosa muda wa kujiandaa, sherehe inaweza ikawa mbaya au sherehe inaweza ikawa sio vile ambavyo ulidream. Kuna watu wengi sana, kwa mimi ninavyoona au kwa ninavyosikia, watu wengi sana wanapendaga siku ya harusi iwe ni siku ambayo haiwezi kusahaulika maishani. Kwa watu wengi wanaplaniki kufanya vitu
Vitu vikubwa.
yani vitu ambavyo ni vikubwa. Unakuta mtu anapanga labda awe na maids hata 10, yani basi tuonyeshe tofauti kati ya harusi yake na ya mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya vyote hivyo ili kupendezesha sherehe yako, lazima uwe na muda wa kutosha wa kujiandaa. Kwa sababu kama ukisema labda let's say mnafanya labda engagement labda mwezi wa pili, alafu kasema harusi iwe mwezi wangapi, labda wa 3, wa 4, wa 5, labda iwe wa 5, tayari hapo miezi miwili ya kujiandaa ni michache. Labda nataka harusi yangu ifanyike katika ule ukumbi niliona labda harusi ya superstar fulani. Nakuja kuulizia labda nataka nifanye siku labda Alhamisi au Jumamosi. Unakuta pale kumbi labda kwa siku ni milioni 3, siku nyingine sehemu nyingine milioni 3.5. Kwa hiyo ukiangalia tu kwanza hapo Kwanza ni yaani kama una muda mchache wa kukusanya michango, tayari unaweza ukashangaa karibia michango ya watu wote inaingia kwenye ukumbi tu, bado chakula, bado sijui muziki, bado sio MC, bado sijui nini. Kwa hiyo sherehe yote inahitaji muda mwingi wa kujiandaa, kwa sababu utatamani utakuwa labda katika kipindi labda cha pete au cha nini mnapotaka kuingia kwa sana sana unakuta kwamba kwa wanawake au hata kwa wanaume unakuta mtu ame screenshot vitu vingi, nataka gauni langu liwe hiki, nataka gauni langu kiweke hichi kidude, lakini unapokuwa na muda mchache unashindwa kuchagua, unajikuta ni mwisho wa siku wanasemaga unainukia koroma, si ndio?
Yeah.
Unainukia si unaibukia koroma, kwamba unajikuta mwisho wa siku umechagua sana kwa sababu muda hautoshi, bana nishonee tu hata hili, alimradi nipendeze. Kwa hiyo ukiwa na muda mzuri, kuna wengine wanajiwekea time, mtu anakwambia nataka harusi yangu niifanye mwakani. Kwa hiyo unakuta anaanza kujiandaa toka mwaka huu. Kama ni mshahara, kama anafanya kazi, unakuta katika mshahara wake kabisa anasema hii siiguse, hii inaanza kujiwekea harusi yangu.
Hata save. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu pia wengine wanaangalia, kwa mfano watu wanapokuchangia kwenye harusi yako wanaangalia bwana harusi una nini? Wakisha kuona una kitu na una muda mrefu kujiandaa, watu wanajitoa vizuri sana. Kwa hiyo muda mimi nahisi ni kitu cha kuzingatia sana ili sherehe yako iwe kama vile ambavyo ulitamani.
Yeah. Na ukumbuke kwamba watu unavyowaambia ghafla ghafla, watu wanahitaji, sio kwamba watu wameweka tu hela somewhere kwa ajili ya kukuchangia. Kwa hiyo unatakiwa uwape muda kabla waanze kuweka bajeti zao vizuri, waweze kuchangia vizuri. Sometimes ukiwa umepeleka vitu haraka sana, unaweza kukuta michango watu wanaweza wakatoa, lakini ile kwa malalamiko au wanajiuliza, mbona unafanya haraka sana? Mbona umetushtukiza sana? Kwa hiyo kama unapenda michango na vitu kama hivyo, pointi ya mama hapa ni ya kuizingatia sana. Naruhusiwa kwenda kwenye pointi yangu ya pili.
Yeah.
Pointi yangu ya pili mimi ambayo nimeiandaa siku ya leo, napenda sana watu waiweze kuielewa, ni kwamba michango sio lazima. Kwa maana sina maana mbaya anavyosema hivyo. Namaanisha kwamba michango sio lazima, kwamba sherehe nyingi watu wanafanya wanahitaji michango. Lakini usije ukaweka akilini mwako kwamba watu ni lazima wanichangie. Kwa sababu wewe unapokuwa kwenye sherehe haimaanishi kila mtu yuko kwenye sherehe. Unaweza ukawa uko unaandaa sherehe lakini mwenzako anapitia matatizo fulani au ana mipango fulani, labda watoto shule au vitu fulani. Kwa hiyo unapotaka michango kutoka kwa watu, omba kama rafiki, kama ndugu, kama kulingana na mahusiano mlionayo, lakini usije ukajiwekea akilini mwako kwamba fulani lazima anichangie. Mimi nakwambia hivi kwa sababu nimeona kwa experience kabisa kwamba kuna watu ambao tayari nilikuwa nishajiwekea akilini, pale siwezi kukosa laki, pale siwezi kukosa 50,000, na wagrade watu kulingana na mahusiano tulionayo na vile ambavyo nadhani wao watanichangia. Lakini huwezi amini kuna baadhi ya watu ambao niliwategemea sana, na sio kwa ubaya, naelewa kwamba niliwategemea sana watanichangia na hawakunichangia. Sasa unakuta kwenye kipindi hicho wao walikuwa wanapitia vitu fulani. Sasa ukijiwekea akilini mwako kwamba fulani lazima nichangie, rafiki yangu sana, mwisho wa siku anaposhindwa unaweza kukuta ndio vile baada ya harusi unakata mahusiano na watu, kitu ambacho sio kizuri. Sherehe ni jambo la kupita, lakini kuna mambo mengi ya kuweza kusaidiana huko mbeleni. Kwa hiyo usijiwekee akilini kwamba fulani atanipa shilingi fulani, fulani atanipa shilingi fulani. Jua tu kwamba kuna watu nitawaambia, lakini hiyo swala la kutoa waachie wao. Lakini pia kama wewe hauhitaji michango pia it's okay, kwa sababu mimi kwanza mwanzoni sikutaka michango, sio kwa ubaya. Sikutaka michango kwa sababu mimi nilikuwa nashindwa ile kumfuata mtu kupeleka kadi, naomba mchango wa harusi, au nashindwa ile kwamba bwana siku zimebaki ngapi, jambo ambalo mama ulikuwa unaliweza hapa.
Mama.
Nakumbuka. Kwa hiyo mimi ile kupigia simu watu, kwanza sipendagi sana kumpigia mtu simu, yani ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Message mtu ukiwa umemtumia mchango anaweza kwambia message huwa sioni. Umeona? Kwa hiyo changamoto nyingi zinifanya mimi nisitake kukusanya michango, lakini baadaye nikaja nikashauriwa, bwana, hebu kusanya michango sababu watu pia wanahitaji kushirikishwa na nini, tumeshirikiana na watu for so long.
Kweli.
Kwa hiyo nikapitisha michango. Kwa hiyo lakini nilijifunza sana kwamba michango hutakiwi kujiwekea akilini kwamba fulani lazima anipe hela. Yaani kama unataka michango it's okay, lakini usijiwekee akilini kwamba lazima anipe fulani, na usimchukie mtu kwa sababu ameshindwa kukupa mchango, kwa sababu unaweza kukuta wakati huo alikuwa ana matatizo fulani na nini.
Anapitia.
Mimi watu ambao hawajanichangia wamekuja baadaye, ni bado ni rafiki zangu, bado tunaendelea vizuri, na mimi hata kama wana tukio nitawachangia, kwa sababu najua kipindi ambacho mimi nafanya sherehe wao inawezekana walikuwa wanapitia jambo fulani. Unakutana na mtu kabisa anakwambia, da, nilitamani sana kukuchangia lakini nilikuwa napitia hichi na hichi na hichi. So elewa hilo, michango sio lazima ndugu yangu.
Japo kuna mwingine anaweza asikwambie kwamba kwa nini sijakuchangia au asipokee simu yako kabisa au asijibu message kabisa.
Elewa tu.
Sasa huyo kidogo unaweza ushindwe unamtemu wapi. Lakini anyway tu wanasemaga Jipe positive ways za kufikiria kwamba huenda kuna kitu alikuwa anapita, kwa sababu kama aliweza kuniahidi na mara ya kwanza akapokea simu na kadi akachukua.
Umenikumbusha kuna ile mtu unaweza kaa labda ulimpa kadi ya mchango and then unataka umsalimie tu. Unaweza kumwambia habari za leo labda fulani au vipi bro nini nini, nakwambia poa, usijali mchango wako nakumbuka.
Nakumbuka.
Jamani, tukiwa na michango haimaanishi kwamba hatuna mambo mengine ya kuongea. Yaani salamu, mchango wako nakumbuka, anapotea online.
Kwa hiyo kipindi kile unaogopa kuwacheki watu sana.
Huwapigii sana watu kwa sababu unaogopa michango. Michango jamani. Kwa hiyo ndio hivyo. Hebu mama tupeleke kwenye pointi yako ni ya pili.
Yeah, point yangu ya pili mimi siendi mbali sana. Point yangu ya pili ni inasema ushirikiano. Ni ushirikiano eh?
Nikuulize wewe mwenye point. Point yake ananiuliza mimi. Mimi najuaje sasa?
Ni ushirikiano.
My dear.
Okay. So ushirikiano ndio. Ushirikiano.
Maana kwanza nicheke.
Mimi ambacho nimejifunza ushirikiano kidogo kwa upande wetu sisi, au tuseme katika kipindi cha Send-Off, ushirikiano ulikuwepo. Yaani ushirikiano ulikuwepo, unafanya hiki mtu anakusaidia hiki, unafanya hiki mtu anakusaidia hiki. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilijifunza ushirikiano ambacho nilipenda, nilienda kwenye mkoa wa mwenzangu, tuseme nilienda ukweni. Unajua sehemu unapofika siku ya kwanza ndo wale watu jinsi wanavyokukaribisha, unajua kwamba hapa kuna kitu fulani kinaendelea.
Yeah.
Tofauti na unajua ukiwa kwenu watu wa kwenu umeshawazoea kwamba lazima shangazi atakuja, mjomba atakuja. Lakini kule ugenini ndo unajua kwamba kumbe watu wako design hii. Jinsi unavyoona watu wanavyowa treat au watu wanavyokaa nao ndo unajua kwamba hawa watu wana ushirikiano au hawana. Umeona? Kwa hiyo ushirikiano ni kitu cha muhimu kwa sababu nimekuja kujifunza kwa mfano kwenye ile harusi, yaani watu walikuwa wanachakarika sana. Unakuta mama wana familia, wana biashara zao, lakini weza mimi walifunga wengine siku tatu nzima, siku mbili nzima, mtu anakuja anaanza kukaa naye kuanzia ile usiku, wanapika, wanahakikisha wageni wamekula, kanisani wanapika, wanahakikisha ni mtu unakula unashiba hivyo.
Na ukumbuke sisi tulifanya sherehe yetu Jumanne. Nadhani tutaitengenezea video kwa nini tulifanya sherehe Jumanne.
Jumanne ya sio Jumamosi kama watu wengi wanavyopendaga kufanya harusi Jumamosi, au wengine kwa wale wenzetu kwa Sabato wanaofanyaga Jumapili, umeona eh?
Yeah, tutaielezea kwenye video nyingine. Yeah.
Sisi tulifanya katikati ya wiki. Oh, watu walishangaa.
Yaani pale tuseme ni mwanzoni, yani Jumatatu, Jumanne, sisi Jumanne tuko zetu, mambo ni moto. Oh, siku ya hapana, sisi hatuelewi hilo. Tutaitengenezea video ambayo inaeleza.
Kwa hiyo umeona pia ushirikiano unaingia hapo. Sisi tulifanya harusi siku ya kazi, lakini uweze amini palikuwa na umati mkubwa sana wa watu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama ukumbini kuna kule wenzetu kuna kipande sijui kile wanakiita, unakuta DJ anakiweka majirani hivyo, wanasimama wanapunga. Uweze amini karibia nusu au tuseme, yani kuna upande ambao ulikuwa wamekaa ndugu wa upande wa kiume, majirani waliokuwa wanainuka ni wengi sana. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba wazazi wake au yeye mwenyewe anatoka, kwa sababu katika wale majirani kuna marafiki wa mama yake, marafiki wa kwake yeye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo anakwambia yule pale nilisoma naye, sema sasa hivi naye ameolewa, yule nilifa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ukiwa na ushirikiano na watu siku ya sherehe yako au siku ya tukio lako lolote, pale ndo watu, yani pale ndo utakapo determine kwamba kweli mimi nashirikianaje na watu kwa udogo, kwa ukubwa au kwa namna gani. Kwa hiyo point yangu ndio imekaa hivyo kwamba tushirikiane sana. Point yangu namba 2 imeishia hapo.
Naam, mimi baada ya kupokea kijiti kutoka kwa mama hapa, naomba niende kwenye pointi yangu ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo. Pointi hii ni muhimu sana sana. Nasema sana kwa sababu imekuwa tatizo la maharusi wengi na kilio chao. Usipoijua hii utakufa unajiona.
Pointi gani?
Hii ni pointi na ni ukweli.
Mbona unatutisha?
Hebu naomba umakini wako tafadhali. Naomba usikie hii. Pointi yangu inasema budget ni muhimu, balance hisia zako. Budget ni muhimu sana. Nakwambia budget ni muhimu kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo mtu unatakiwa utoe pesa na bajeti yake wewe unaijua. Sasa inawezekana ushajiandaa kwenye bajeti zako kwamba nitavaa suti ya hivi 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 na hivi. Budget lazima iwepo. Na pia fanya vitu kwenye bajeti yako. Emotions zisikupeleke uende nje ya bajeti yako.
Okay.
Naelewa kwamba siku ya sherehe yako unatamani upendeze kuliko watu wote. Unatamani kuwa vizuri kuliko siku zako zote. Lakini vitu vyote vinahitaji pesa. Taa unayoiona inawaka ukumbini inahitaji hela. Watu unaona wanapiga picha wanahitaji hela. Mapambo mazuri yanahitaji hela. Viti vinahitaji hela, misosi inahitaji hela. Kwa hiyo kila unachowish jua kinahitaji hela. Budget ni muhimu sana.
Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa mitandao, unaweza ukapita Insta ukaona sijui mtu amefanyiwa makeup fulani inang'aa, ukaona mtu ameweka wig sijui nywele fulani sijui Brazilian, I don't know, ukaona sijui mtu ameweka kucha za jeli
Wewe sio kucha.
nini, rangi ya jeli, eh?
Rangi ya jeli.
Rangi ya jeli, ukaona mtu amevaa kiatu fulani cha ukatamani sana, lakini ukiangalia bajeti yako wewe unaweza ku afford vitu vidogo. Au kwa mfano huwezi kununua suti ya 400,000, umebudget suti ya 150,000.
Yeah.
Mbona miayo mingi baby? Unaweza kukuta wewe umeplani vitu fulani. Sasa unapoanza kuona vile vitu vya mtandaoni unatamani uvifikie, au unaweza kukuta kwenye maduka au Kariakoo au popote utakaponunua nguo zako. Umeenda unataka ununue suti ya 150,000, unafika kule suti za 200,000 zinakuita kabisa, ninunue mimi, ninunue mimi. Unavunja bajeti yako, unatoa hela uliotakiwa ununue soksi, unaiweka kwenye suti.
Ilitaka kumkuta huyu.
Ni kweli. Nilienda nikakuta suti, yani nimetaka kununua suti yangu nyeusi. Plani yangu ilikuwa kwamba suti mimi nivae suti moja tu siku nzima. Nimeenda nataka ninunue suti hii.
Kwanza plan yako ilikuwa sio hiyo. Plan yako uvae suti nyeusi kanisani, alafu usiku avae koti jeupe kwamba ashine kama bibi harusi.
Usiku nivae koti jeupe. Yeah.
While tunakuja kwenye budget.
Budget ni ndogo. Budget ikawa imegoma kwa sababu koti jeupe ile tuxedo walikuwa wanataka inauzwa na suruali yake nyeusi. Kwa hiyo siwezi kuwa na suruali nyeusi mbili siku ya sherehe moja. Mimi nitaka tu nibadilishe koti. Lakini nimeenda pale tena nikakuta suti nyingine ya mistari fulani imekaa vizuri. Nikasema kwa nini sivae send off? Kumbuka send off mimi nilitaka nijivalie zangu tu koti jingine ninunue la 35,000 na suruali ile ile ambayo nitavaa kwenye harusi. Kwa hiyo niweka bajeti yangu vizuri. Nilipofika kule I say emotions zikawaka.
Hadi anaomba eti baby naomba nikope.
Mpaka natamani kukopa kwa mke wangu.
Yaani kabisa analilia eti jamani hii suti hataki kuiacha. Nikaambia ndugu, umesahau?
Kwa hiyo nikajifunza sana. Baada hapo tulibalance balance kwa msaada wa baby hapa na rafiki yangu mwingine anaitwa Amiri, tukanunua vitu kulingana na budget na hatukuumia sana. Pia baby gauni lake tulipata mtu ambao ni reasonable, japo kuwa tulienda nje ya budget kidogo.
Kweli?
Actually hatukuwa tunajua gharama, tulitaka tukodi gauni la bei ndogo labda 200,000 laki ngapi, lakini tukakuta yamechakaa sana kiasi kwamba yani haikuwa yanafaa.
Ya, mboga kidogo alikuwa na uafadhali kuanzia 600,000, 700,000, 800,000 mpaka milioni.
Ikabidi yeah. Lakini tukapata mtu ambaye anashona vizuri sana, Maria Trends. Napenda tu nimpe promo my dear.
Acha.
Maria Trends alishona gauni ambalo lilikuwa ni amazing. Sasa tusitoke kwenye point. Balance hisia zako, usinunue vitu nje ya budget. Usitake sherehe kubwa inayovunja itakayokuacha na madeni. Madeni huwa yanatesa sana wanandoa. Unamaliza pale sherehe, watu wamekupa hela zote zinaenda kwenye madeni. Inaumiza sana kwa sababu watu wanaona kwenye sherehe umepewa labda milioni 2, milioni 1. Kumbe hiyo milioni 1 wewe akilini mwako unajua hii inaipeleka kwa fulani, nilishakopa. Unaondoka pale huna kitu. Inaumiza sana. Au uko zako honeymoon unawaza madeni tu. Sio vizuri. Kwa hiyo balance sana budget yako, nenda kwenye budget. Sherehe ni siku moja tu, ni masaa mangapi? Unaweza ukapendeza kwa bei hiyo hiyo ulionayo. Na utakapomaliza ile sherehe masaa 4, believe me, utasema kwa kweli ni bora sikununua vitu nje ya budget. Lakini yale masaa 4 yanaweza kukufanya ukalipa madeni miezi na miezi. Kwa hiyo budget ni muhimu. Balance hisia zako, kaa kwenye budget.
Point nzuri sana, ukiwekea maanani itakusaidia.
Na wanaume kuweni makini sana. Wakina mama wanapenda vitu vizuri, wanapenda sherehe kubwa, wanapenda, ndo walivyo, sio kwa ubaya, sio kama mtu anapenda, yaani wanawake wanapenda sherehe tofauti na wanaume. Uko simple tu, unataka kawaida nini. Kwa hiyo pia jaribu kumuelewesha mwenzako awe anaelewa, sio unamwambia tu hichi kibaya, hichi nini. Mueleweshe budget ulionayo, ajue mnaenda vipi. Usifanye vitu kwa kuforce, kwa sababu budget ikiwa ndogo sasa usifanye vitu vaa gauni la 200,000 au 100,000 limechakaa. Ile ni siku ambayo kwa mwanamke ni kubwa sana. Kwa hiyo mueleweshe, sikiliza mawazo yake, afu angalia mnaweza mkafika wapi. Mtapata kitu kizuri.
Asante sana. Tuseme ni DJ amefanya nini, DJ pia akikufurahisha naambia asante DJ. Yaani amegusa penyewe kwamba ni kweli, yani wanawake, yani sio kwa ubaya. Yaani wanawake ni tofauti na wanaume. Mwanaume anaweza kukwambia mimi siku ya harusi yangu nataka niende kanisani nivishane pete nirudi nyumbani tule chakula, kitu kimeisha.
Yeah.
Mwanamke mnaweza mkagombana kwa sababu tu yaani tuende nyumbani turudi, mimi marafiki zangu watanionaje au nyumbani watachukuliaje? Kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini sherehe pia ni nzuri kwa kweli, ni nzuri.
Yeah.
Lakini mpaka unafikia hatua ya kuoa, lazima mwanamke wako anakujua wewe ukoje. Kwa kama anakujua wewe ukoje, kwa namna moja au nyingine mkipanga vitu vinaenda. Umeona?
Ni kweli.
Kwamba anajua bibi wangu labda ana budget labda mimi na yeye tu peke yake tumeandaa budget let's say 700,000.
Bajeti ya kiasi fulani.
Hii 700,000 ndio inabidi tu balance, tuvae wote na tupendeze. Tofauti na mwingine ambaye kama ile nilivyosema point namba 1, wengine walijiwekea muda mzuri. Unakuta tu wote wanafanya kazi, si ndio? Katika wote kufanya kazi, huyu labda anajiwekea milioni 10, milioni 10. Ukija kuchanganya, Watu wana milioni 20. Unakuta mtu kwenye harusi kwanza ana magauni mawili au matatu. Ana malesi wigi yale ya bei. Sasa baby na mimi nataka nivae kama huyo. Ukichunguza background yake mwenzio alijiandaa, ana miaka miwili nyuma.
Alijiandaa.
Alafu labda tuseme anafanya kazi nzuri au anafanya biashara nzuri ambayo alikuwa anaweza kufanyaje? Kujiwekea.
Yeah.
Tofauti na yule labda let's say mwenzangu labda biashara yako labda ndio unaanza, yaani haujapata yaani ile kujivisha vitu vya bei kubwa sana. Unajaribu kuelewana na mwenzio, bana bajeti yetu labda ni milioni 1 tu. Wewe uvae hakikisha 500,000 umependeza kila kitu na mimi 500,000. Japo bajeti kwa mwanamke lazima izidi. Kwa sababu mwanamke ana vitu vingi, mwanaume hana makeup, mimi na makeup. Mwanaume hana hereni, mimi na hereni. Mwanaume hana ile headpins, mimi na headpins. Kwa hiyo bado kwa mwanamke gharama itakuwa kubwa, lakini jitahidi kuendana na bei yafanyaje ya mwenzio ili usimuumize. Naingia kwenye point yangu ya tatu na ya mwisho, inasema emotion. Inaweza hai. Mbona umeniangalia tofauti na yako baba? Wewe ulisema tu ni budget and emotion, lakini sikuona umegusia emotion.
Kwa hiyo ukakachukua kale ka emotion ukakaweka hapo.
Mimi emotion yangu, yani mimi naweza neno naweza likaendana, lakini maana tofauti.
Lakini maana tofauti. Anyway, wanawake ni watu wa emotion. Kwa hiyo msikilize anavyoizungumzia emotion.
Kwa upande wangu mimi emotion naielezea kivipi? Kwamba kwenye sherehe kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo ni vya kuumiza. Vingine vinaumiza, vingine vinafurahisha.
Yes.
Kwa hiyo yani inabidi ujitahidi kucontrol emotion, au tuseme kuna wengine tuseme hasira.
Yeah.
Ya, jitahidi kucontrol hasira. Unaweza ukashangaa siku ya sherehe yako baba yako mwenyewe mzazi ndo anakuwa kikwazo namba 1.
Yeah.
Utafanyaje? Yule ni mzazi. Uweze ukafika kipindi labda mzee unafanya, yani ukaanza kumgombeza baba yako, mwisho wa siku badala ya kupokea baraka unapokea laana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kufanyaje kucontrol emotions zako. Unaweza mmekaa mezani vizuri, mpanga budget labda harusi yangu mimi itafanyaje? Itagharimu milioni 18. Katika kupanga milioni 18, yani mlipopanga na wanakamati, mnaona kabisa kila kitu kimekaa stable.
Vizuri.
Lakini huko kwenye harusi unaweza ukashangaa mwingine anakuja anakuambia, "Oya, vinywaji vimepungua." Sasa ukijiuliza vinywaji vimepunguaje? Kumbe unashangaa ndugu zako wenyewe wa damu wamepiga hela. Badala ya kuleta vinywaji labda vya milioni 2, wameleta vinywaji vya 800,000, vya 900,000. Utawaambia nini? Umeona? Kwa hiyo pale labda umekaa pale mbele. Kama mtu anaweza kuelewa, wanaweza sijui kukwambia pale kwa sababu kukudistract, labda unaweza ukachukia ukafanyaje, lakini kuna namna tu unaweza tu ukaona kwanza kwamba kuna jambo linaendelea, afu mbona kama vile sielewi.
Kwamba kuna jambo linaendelea.
Umeona? Kwa hiyo usipoweza control emotions zako pale, tayari utabadilika. Na ukishabadilika, kuna yule mwingine hawezi kujizuia. Unashangaa ni che fulani. Kama unaona kuna harusi zingine kwa kunaonekana pale mbele. Umeona? Kwa hiyo unashangaa wanaanza kugombana watu kwenye harusi, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ukiweza kucontrol emotions zako, kuna vitu vingine itaumiza, lakini utaacha vipite, kwa sababu baada ya sherehe, kama alivyosema mwenzangu, kuna muda kwamba sherehe ni masaa 4, masaa 6 au masaa mangapi.
Yeah.
Baada ya pale kuna maisha.
Yeah.
Wale ni ndugu zako wa maisha. Umeona? Wengine ni marafiki zako ambao toka wa utotoni. Kwa hiyo kwa ile siku tu, kwa ule muda tu ukishindwa kucontrol hasira, tayari unakuwa umevunja undugu au umevunja urafiki wa maisha yote ya mbeleni.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio point yangu ya emotion ilivyokaa. Nikataka kutolea mfano kidogo. Kwa mfano mimi siku ya send off ile nakaribia kwenda ukumbini, mdogo wangu amenipigia simu, hajui alipoweka viatu. Hasa mimi nikaanza kumuuliza, uzembe ni wa kwangu ni wa kwako? Yaani analalamika kabisa, nakumbuka bado yuko nyumbani na anatakiwa awahi ukumbini, sherehe kule watu wameshaanza kuingia. Yaani sasa ikabidi yule mwenye gari kidogo ambaye alikuwa anaendesha inaonekana kidogo ni mzoefu wa sherehe.
Sherehe.
Akaniambia kwanza, cha kwanza kabisa kwanza zima simu. Ukizima simu ndio utaweza kuendelea, kwa sababu watu wanaweza wakakukwaza. Mwisho wa siku umefika kwenye sherehe yako, kwanza hata kucheza huchezi kwa raha, yani unaingia ni watu wanasema mbona sasa bibi harusi amepoa.
Umekasirika yani.
Na ukishapoa maana yake ni umefanya na wengine tena wapoe.
Umepooza sherehe.
Utasema bibi harusi mwenyewe achangamke, sisi tuchangamke ndio yenye sherehe.
Yeah.
Umeona?
Yeah, ni kweli. Na mimi nikiongezea kidogo kwa hapo, kama nilivyosema, yani ni muhimu sana ku control emotion kwa sababu unapokuta sherehe kama nilivyosema inahitaji watu na watu wanakuja na mawazo yao. Kwa hiyo unaweza kukuta siku mlipanga hivi, ikaja ikatokea mabadiliko ambao wakaona wewe kukwambia kwa huo muda haifai kukwambia. Wewe unaweza kukuta kile kitu unakikuta labda ukumbini kimebadilishwa na wewe ulitaka iwe hivi, unajisikia vibaya, unajisikia kama wamekugeuka na nini. Kwa hiyo jaribu tu kujicontrol, furahia siku yako, yani itakavyoenda hivyo hivyo, kwamba kuna vitu hauwezi ukavibadilisha mkishakuwa sherehe imeanza. Kwa hiyo unatakiwa ukubali, acha viflow, mambo yaende, mmalizane kwa amani, kwa sababu unaweza kukuta sherehe ya masaa 4 ikasababisha ukavunja undugu au ujirani au urafiki wa muda mrefu sana, kitu ambacho sio kizuri. Sherehe ni jambo la kupita tu. Kwa hiyo vitu vingine acha viflow tu, control hisia, furahia siku yako, kwa sababu Mwisho wa siku mambo huisha. Basi kufikia hapo hatuna la ziada kwenye video ya leo. Tunaomba ujiunge nasi kwenye video zinazokuja, lakini pia usisahau kusubscribe, kuacha comment yako, tuambie kama ushawahi kufunga ndoa, pia tuambie experience yako kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kama unaelekea kwenye huo mchakato unahitaji kuna jambo tulizungumzie kwa faida ya wengi, tafadhali tuandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi ni Justin ambaye ni mume wa Jacqueline hapa, mrembo mzuri. Endelea kupata video nyingi, tunakuletea video nyingi na nzuri, utaenjoy. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, wage baby kwa kusema bye bye.
Bye.